Yes, bana, moja ya vitu vikubwa ambavyo Watanzania walikuwa wanavisubiria siku ya jana ni kumwona Bernard Morrison katika mchezo ambao ulichezwa dhidi ya Yanga, timu yake ya zamani. Watanzania wengi walikuwa wanatamani kuona kwamba Bernard Morrison atafanya kitu gani, lakini hakupata hiyo nafasi. Alikuwa katika upande wa bench mpaka dakika 90 zinamalizika mpaka anakwenda kwenye matuta. Bernard Morrison hakufanikiwa kuingia, na Watanzania walio wengi walikuwa wanaamini labda angeingia kwa vile anaijua vizuri sana timu ya Yanga, basi angeweza kufanya mambo makubwa sana, lakini swala zima alikuwa hivyo. Lakini baada ya hapo Bernard Morrison alifanyiwa mahojiano na kituo cha television cha East Africa Television ambako walirusha taarifa hiyo kupitia channel yao ya YouTube. Kama unatamani kwenda kuiona, tembelea katika channel ya YouTube ya East Africa Television. Lakini kutokana na lugha ya Kiingereza ambayo amekuwa akitumia Bernard Morrison, ndio maana nikaona siku ya leo niweze kutafsiria na kuzungumza kuhusiana na kile ambacho alikizungumza. Lakini si hilo tu, pia tapata wasaa wa kukuzungumzia vizuri kuhusiana na taarifa kama ambavyo imetolewa kutoka ndani ya klabu ya Yanga, na ni taarifa ambayo imewakwaza ama imewashtua Watanzania wengi kwa kile ambacho kinaendelea. Bana, of course kitu kikubwa ambacho kimezungumziwa sana na Bernard Morrison kutokana na yeye pamoja na klabu ya Yanga, amesema kwa siku ya jana anaipongeza klabu yake ya zamani kwani imefanya kitu kikubwa sana, na hiyo ilikuwa ni interview ambayo alifanya siku ya jana na ndiyo ambayo tunaizungumzia. Lakini baada ya Bernard Morrison kuzungumza, pia alipata wasaa wa kuzungumza Fredrick Mwakalebela, ambaye pia nitakwambia kwamba alizungumza nini. Kwa mujibu wa Bernard Morrison, aliulizwa maswali kwamba unajisikia vibaya kuto kuwepo katika kikosi cha Simba ambacho kimecheza siku ya leo. Bernard Morrison kwa upande wake amezungumza na kusema ya kwamba yeye yuko sawa tu kwa kile ambacho kiliendelea, na zaidi anawapa pole mashabiki wa Simba kwa kile ambacho kilitokea. Lakini achilia mbali na hilo, pia Bernard Morrison kwa upande mwingine amewapongeza kina Tuisila Kisinda pamoja na Mukoko Tonombe ambao wamekuwa wakionyesha kiwango kizuri sana katika klabu ya Yanga. Lakini achilia mbali na hilo, pia Bernard Morrison amemzungumzia Ntibazonkiza, mmoja wa wachezaji ambao siku ya jana walikuwa ni nguzo muhimu sana katika ushindi wa klabu ya Yanga. Licha ya kwamba jamaa Ntibazonkiza alikuwa na majeraha, lakini aliingia uwanjani na kuonyesha kiwango cha hali ya juu, swala ambalo lilijadiliwa sana katika mitandao ya kijamii, swala ambalo lilizua taharuki kubwa sana kwa namna ambavyo alicheza mpira. Lakini kwa upande wa Morrison anasema hajutii kuwepo katika klabu ya Simba licha kwamba amekuwa hapati namba mara kwa mara, lakini anajua ipo siku tu atapata nafasi ya kucheza kama ilivyokuwa kwa Yanga. Lakini mtangazaji alimuuliza kwamba imekuwaje katika upande wa Simba umekosa ufalme kama ambao ulikuwa nao Yanga. Bernard Morrison alijibu swali hilo vizuri kabisa kwa kusema ya kwamba ni swala la muda tu, na muda ukifika basi atapata ufalme kama ule aliokuwa nao katika klabu yake ya zamani. Klabu ya Yanga alikuwa ni moja ya wachezaji waliokuwa wanatajwa kuwa ni wachezaji bora ambao walikuwa wanafanya mambo mazuri sana, lakini kwa upande mwingine tunaona kiwango chake kimekuwa ni tofauti na namna ambavyo alikuwa akicheza katika klabu ya Yanga. Swala la Bernard Morrison lilizua taharuki mapema mwaka jana mwezi wa 7, ambako lilijadiliwa kwa kina kabisa na TFF kufanya maamuzi ya kwamba Bernard Morrison ni mchezaji halali kabisa wa klabu ya Simba, ambako siku ya jana kama nilivyokuambia Fredrick Mwakalebela pia amepata wasaa wa kuzungumza na kituo hicho hicho cha television ambacho kilifanya mahojiano na Bernard Morrison, na kwa upande wake alizungumza na kusema ya kwamba tayari wameshalipa kiasi kinachohitajika kasi kwa ajili ya Bernard Morrison kesi yake kusikilizwa, na baada ya kufanyiwa maamuzi ndiko hapo ambako watapata haki yao. Kwa upande wa Yanga bado wanaamini kwamba Bernard Morrison kuondoka katika klabu yao kwenda Simba hakuwa sahihi, na ndio maana wamekuwa wakilipigania swala hilo kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba wanapata maamuzi yaliyo sahihi juu ya Bernard Morrison BM3, ambaye of course katika kikosi cha Simba amekuwa hapati nafasi pana kama ile ambayo amekuwa akiipata. Lakini aidha kwa upande mwingine, kama taarifa ilivyotolewa siku ya juzi na Selemani Matola kuhusiana na kuumia kwa Bernard Morrison, alizungumza na kusema ya kwamba Bernard Morrison alikuwa na kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua, ndio maana ikampelekea kulazwa hadi hospitali kwa ajili ya matibabu, na ndio maana hakujumuika katika michezo licha ya kwamba alikuwa akipangwa benchi, lakini hakubahatika kucheza. Mwalimu Matola alizungumza kwamba Bernard Morrison alikuwa ni mgonjwa, na siku ya leo kuna taarifa pia ambayo imetufikia mezani. Taarifa hiyo huenda ikawa mbaya kwa mashabiki wa Simba, kwani taarifa zilizopo Morrison anaweza kufanyiwa upasuaji kutokana na shida inayomsumbua. Upasuaji huo unaweza kumweka nje kwa miezi 6 kwa mujibu wa Kassim Dewji, mjumbe wa bodi Ya Simba Sports Club. Bwana Kassim Dewji ndiye ambaye ametoa taarifa hiyo kwamba Bernard Morrison anaweza kukaa nje kwa kipindi cha miezi 6 tena, na taarifa hiyo imetolewa na moja ya wachambuzi wa soka kutoka Tanzania ambaye anafahamika kama Privaldinho. Katika ukurasa wake wa Instagram ndio ameweza kutoa taarifa hiyo akiwa ni nukuu ya maneno ya Kassim Dewji kama ambavyo alizungumza na vyombo vya habari kuhusiana na swala la Bernard Morrison kukaa nje kwa muda wa miezi 6 endapo atafanyiwa upasuaji. Bana, mashabiki wa Simba, taarifa hiyo ni mbaya sana na wanatamani sana kumwona Bernard Morrison akiendelea kucheza mpira, lakini kutokana na taarifa hizo kama ambavyo zimetufikia mezani ni kwamba tunaweza tusimuone zaidi ya miezi 6. Lakini kitu ambacho kinapishana, taarifa ambazo zinapishana kama ambavyo zimetolewa ni taarifa kama hiyo ambayo imetolewa na Kassim Dewji pamoja na Selemani Matola, ambayo kwa upande wake alizungumza na kusema ya kwamba Bernard Morrison anaumwa na malaria pamoja na homa kali iliyompeleka kulazwa hospitalini, kitu ambacho kimekuwa ni tofauti na hiki ambacho kimezungumzwa. Inakuwaje Bernard Morrison akafanyiwa upasuaji ikiwa taarifa za awali kama ambavyo zilitolewa na kocha mkuu wa sasa wa kikosi cha Simba Selemani Matola ya kwamba anaugua malaria pamoja na homa ambayo ndiyo inamfanya asiweze kucheza katika michezo tofauti tofauti ambayo Simba wamekuwa wakicheza. Hata siku ya jana Bernard Morrison alikuwa ni sehemu ya kikosi ambacho kilipangwa, licha ya kwamba alianzia benchi, lakini kama dakika 90 zilivyomalizika na Watanzania wengi kushuhudia mtananga uliokuwa mkali ambao ulimalizika kwa 0-0, Bernard Morrison hakupata wasaa wa kucheza, na kitu ambacho kinazua maswali na taharuki kubwa sana, na labda taarifa ambayo ilitolewa na Fredrick Mwakalebela hapo awali ya kwamba Bernard Morrison amesimamishwa kucheza mpaka hapo atakapofanya maamuzi, huenda ikawa ni kweli, kwani swala hilo limekuwa ni tofauti. Lakini swala la Bernard Morrison kuwepo nje kwa miezi 6 itakuwa ni swala kubwa sana ambalo litazua taharuki katika kikosi cha Simba, ikiwa ni moja ya wachezaji ambao wamekuwa wakiwakubali sana, licha ya kwamba kumekuwa na uwepo wa wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana kama Luis Jose Miquissone, bila kusahau Clatous Chota Chama ambaye siku ya juzi ameongeza mkataba wa miaka 3 na klabu yake ya Simba. Bana, swala hili la Morrison bado linazidi kuzua taswira tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii na ni swala ambalo linajadiliwa kwa kina sana, na kikubwa ambacho mimi nachokuomba, hebu hakikisha kwamba una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa, uzidi kupata matukio kama ambavyo tunakusogezea katika chaneli yetu. Sisi kazi yetu ni kukuhabarisha, kazi yetu ni kukuburudisha, kazi yetu ni kukusogezea vile ambavyo unapaswa kukifahamu. Na siku ya leo tulikuwa katika upande wa Bernard Morrison, tumeweza kumchambua vizuri kabisa kuhusiana na yale ambayo yanamkabili, lakini vile vile yale ambayo yanajadiliwa kwa kasi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hatima yake ndani ya klabu ya Simba, na taarifa mbaya ni kwamba anaweza akakaa nje kwa miezi 6 kama ambavyo Privaldinho ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram, akiwa ni moja ya wachambuzi wakubwa wa soka kutoka Tanzania, kama ambavyo imetolewa taarifa na Kassim Dewji ambaye anatoka ndani ya klabu ya Simba. Bana, mimi nachokuomba usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kuwa kwanza kujipatia taarifa na matukio kama ambavyo nakusogezea katika chaneli yetu na Behind the MIC, Behind the Mic. Ulikuwa nami Update yako ambaye nimekusogezea hili. I'm out.